Jina langu ni Doreen Anton Sinare, afisa mtendaji mkuu wa COSOTA ambayo iko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Leo tumejumuika hapa kwenye haya maonyesho ambayo yameandaliwa na wadau wetu kwa lengo la kumthamini msanii, lakini pia na wale wanaojihusisha na masuala mbalimbali. Kama mlivyoona kuna wadau tofauti tofauti. Kuna wadau ambao wana sanaa za mikono kwa maana ya uchoraji, lakini pia kuna wahusika wanaohusika na masuala ya maua. Nafikiri wengi mmeona sasa hivi maua ni soko ambalo limekuwa kwa haraka na limekuwa sana. Lakini sio tu maua, unajua mtu akisikia maua anaweza akafikiri ni simple. Maua yana utaalamu wake pia, upandaji, upangaji, ile jinsi unavyoiweka ardhi katika muonekano fulani. Huo nao ni ubunifu ambao ni mtu anakaa na anaamua kudesign. Kwa hiyo mwisho wa siku anakutengenezea kitu ambacho wewe mwenyewe ukifika kweli unasema hii bustani imependeza. Lakini pia tuna wadau wengine ambao wapo hapa ambao wanatengeneza furnitures, hizi samani za kwenye maeneo tofauti tofauti, samani za majumbani, samani za maofisini, lakini pia kwa matumizi binafsi. Nafikiri mmeona pia kuna makampuni tofauti tofauti ambayo yapo. Kwa hiyo na wenyewe wapo hapo kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao ambazo wanazitengeneza. Hata zile design za furnitures ni kuna ambazo zinalindwa na hakimiliki kama ni ubunifu wa huyo muhusika. Lakini pia tumeona kuna wadau ambao wanatengeneza paving blocks na matofali kwa kutumia miamba. Ni kitu ambacho pia ni kizuri kwa sababu ni watu wamekuja na design zao za kuamua kutengeneza matofali ya kujengea, matofali ya kujengea chini, ya kujengea ukuta, ya kujengea nyumba. Hiyo yote ni katika ubunifu kuhakikisha kwamba ujenzi wa nyumba na vitu kama hivyo vinasimamiwa vizuri. Nafikiri mnafahamu kwa sababu ile michoro hata ya ramani ni moja ya haki miliki. Wale wanaochora ramani wanalindwa kisheria. Kwa hiyo hao ambao wanatengeneza bidhaa kwa ajili ya kujengea na wenyewe pia wanahusika, japo kuna wengine wanauza mimea kwa maana ya dawa au chakula, na wenyewe pia wapo kama nilivyokwisha kusema. Lakini pia kuna wengine ambao wanauza bidhaa ambazo zinatokana na ubunifu tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wanatengeneza picha mbalimbali, lakini pia kuna historia tumeiona katika kuzunguka pia kwamba kuna watu ambao walikuwepo wakatengeneza historia katika maandishi, katika picha. Kwa hiyo kumbukumbu zile pia ziko hapa. Kwa hiyo mimi niwapongeze waandaaji wa shughuli hii, lakini pia leo ni siku ya msanii duniani, kwa hiyo ni siku sahihi kabisa kuwa na kitu kama hiki, kuweza kuwathamini wasanii wetu ambao wamehusika. Lakini pia kuna msanii mmoja ametupa assignment kwa sababu tulikuwa tuwe na Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini kwa sababu majukumu yamemzidi, alikuwa na kamati ya bunge, amechelewa kufika hapa. Kuna picha ambayo imechorwa ya Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mwana FA, Mheshimiwa Mwinjuma. Nimemtaja Mwana FA kwa sababu wengi wetu tunamfahamu kwa jina hilo na tunalipenda zaidi, lakini tumemhakikishia kwamba tutafikisha ujumbe kwa sababu hiyo picha inamsubiri. Kama atakuja kuichukua yeye au atakuja kuagiza mtu aje kuichukua, basi atatupa maelekezo. Lakini niwapongeze wote kwa maana ya walioshiriki, lakini pia na waandaaji wa shughuli hii. Nachoweza kuzungumza kwa ujumla ni kwamba wabunifu wakiwepo hawa ambao wako hapa, kwanza kabisa aliyebuni kuwepo na hiki kinachofanyika leo, kwanza naye nampa pongezi kama nilivyokwisha kusema mwanzo, kwa sababu mara nyingi sanaa au art, ubunifu, wengi wanafikiri ni kitu cha burudani, lakini kwenye ubunifu kuna biashara na ni biashara kubwa. Na yeye huyu mbunifu ambaye amekuja na hiki ambacho amekifanya leo, amekiungamanisha na masuala ya majumbani. Yaani sio tu sanaa labda kwenye ofisi au sanaa ambayo tumezoea kuona kwenye mahoteli na maeneo kama hayo, lakini anaangalia pia upande wa majumbani, nyumba inavyotengenezwa, inavyopambwa, inavyowekwa mandhari yake nje. Kwa hiyo ule mzunguko mzima wa design nje na ndani ya nyumba ndio mlengo mkubwa wa mwandaaji wa shughuli hii. Kwa mimi nachoweza kusema ni kwamba kwenye upande wa kimiliki tuna mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa sisi kama taasisi kuhakikisha kwamba na wadau hawa watu hawaachwi nyuma ambao wanaweza kuzungumzia masuala ya ubunifu wa interior designing kwa nje na ndani. Lakini pia ni wajibu pia wa wadau wenyewe kuhakikisha kwamba wanapata hiyo elimu na kuitumia, kwa sababu kuna wajibu lakini pia kuna haki, lakini kuna wajibu pia wa wadau. Kwa sisi tulichokifanya, tulikuja na afisa anayehusika na masuala ya usajili wa masuala ya kimiliki, na amezunguka kwa wadau wote, na wote ambao wanahusika na kimiliki tuko nao mpaka Ijumaa, tutahakikisha wanajisajili na wanapata hii elimu kuhakikisha kwamba hawaachwi nyuma.
Lakini pia kwa upande wa pili wenzetu wa BRELA naona wanahusika pia kwenye hiki ambacho kinafanyika hapa, kwa sababu kwenye miliki bunifu kuna haki miliki upande mmoja na kuna upande mwingine ambao unasimamiwa na BRELA. Masuala ya trademark, yani kwa maana ya alama za biashara, masuala ya design, kama hivyo unaona packaging, mtu anavyo package bidhaa yake na vitu kama hivyo, lakini jina analolitumia kwenye biashara, wengi wao uzuri niliwauliza wamesajili BRELA. Kwa hiyo niwapongeze pia kwenye hilo. Kwa hiyo ni kufanya kazi kwa pamoja tu ndio jambo la msingi. Bahati nzuri au mbaya, COSOTA kama COSOTA ina wadau wengi mno, yani sio tu COSOTA, hata wizara yenyewe kama wizara. Lakini sisi tunachokifanya ni kusupport wadau pale inapobidi, lakini pia kuweka mazingira rafiki kwa wadau wetu kuweza kufanya hicho ambacho wanataka kukifanya. Yale tunaweza kuyafanya tutayafanya, lakini kusema sisi tutafanya sio rahisi, ila sisi tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba mwaka kesho pengine linakuwa kubwa zaidi, au pengine wanaweza kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo kutokana na wao watakavyokuwa wamejipanga, sisi tutashiriki kama tulivyoshiriki leo, na bado tuko nao mpaka Ijumaa. Kwa hiyo naamini kwamba bado mambo mengi tutayafanya kwa kushirikiana nao.